Habari, nataka nikuambie yanayoendelea kule Lebanon, ambako wakati wowote pengine wanaweza wakaingia katika vita wenyewe kwa wenyewe kama mambo hayatachukuliwa kwa hekima, wanaweza wakaingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, na hii ni kutokana na kundi la HEZBOLLAH pamoja na serikali ya Lebanon. Wana sera tofauti. Sasa hizi sera zinaweza zikasababisha hawa watu wakaingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe. Hebu nisikilize kwanza nikueleweshe kwa vizuri kabisa. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi. Lebanon ni nchi ambayo imepakana na Israel. Upande wa kusini mwa Lebanoni umepakana na upande wa kaskazini mwa Israeli. Na kule upande wa kusini mwa Lebanoni wamejaa watu ambao ni wafuasi wa kundi la HEZBOLLAH, kundi ambalo limekuwa likipambana na Israeli toka mwaka 82. Hii nchi ya Lebanon ilikuwa ni koloni la Mfaransa kuanzia vita kuu ya kwanza ya dunia ilipomalizika, ilikuwa ni koloni la Mfaransa. Kwa hiyo mpaka leo Mfaransa ana mkono wake na washirika wa Mfaransa ambaye mkubwa wao ni Marekani, wana mkono ndani ya Lebanon. Sasa sera kuu ya Marekani kuilinda Israel, na Marekani anachokitaka ni kwamba kusiwe na kikundi chochote chenye silaha ndani ya Lebanon kwa sababu itakuwa ni hatari kwa Israeli. Kwa sasa kundi lenye silaha ambalo linaonekana lina nguvu na linatishia usalama wa mipaka ya Israeli pale Lebanon ni kundi la HEZBOLLAH, japo kuna makundi mengine madogo madogo, makundi ya wakimbizi wa Kipalestina ambao huwa wanaishi pale Lebanon miaka mingi, tayari yameanza kunyang'anywa silaha, lakini kuinyang'anya silaha HEZBOLLAH sasa hapo ndo kizungumkuti, na kizungumkuti hiki ndo kinahofia kuzaa vita ya wenyewe kwa wenyewe. HEZBOLLAH si kundi dogo, huwezi kulinyang'anya, ni uwezo ukaamka tu ukasema nalinyang'anya silaha. Serikali ya Lebanon ni serikali ambayo kiuchumi imedondoka, haina uchumi mzuri, lakini pia kijeshi haina jeshi imara. Kutokana na haya, jeshi ambalo linaonekanaga lina nguvu ndani ya Lebanon ni HEZBOLLAH, japo si jeshi la serikali, lakini lina nguvu kuliko jeshi la serikali. Kwa hiyo limekuwa ni tishio, kwa sababu kwa nguvu hii walionayo, alafu hawaelewani na Israel. Kwa hiyo moja kwa moja Israel na Marekani wanaona kabisa hawako salama mikononi mwa Lebanoni, hasa hasa kama HEZBOLLAH watakuwa na silaha. Kwa hiyo Marekani na washirika wao kwa sababu wanaifahamu njaa ya Lebanon, wamewaambia Lebanon, mkitaka tuwafanyie hiki na hiki na hiki kuwasaidia kiuchumi, hakikisheni hakuna kundi lenye silaha ndani ya Lebanon, ikiwemo kundi la HEZBOLLAH. Shida inakuja, utainyang'anyaje HEZBOLLAH silaha? Lebanon kwa kuwa serikali ile ni serikali, wana mamlaka ya kutangaza wanachokitaka. Kwa hiyo serikali imetangaza kwamba hatutaki kuwe kuna kundi lenye silaha, lakini kama nilivyosema, serikali hii jeshi lake halina nguvu, lakini pia serikali hii imedondoka kiuchumi, lakini pia serikali hii haiungwi mkono na kila mwananchi wa Lebanon. Of course serikali zote haziungwi mkono na wananchi wote, lakini kwa Lebanoni hali inakuwa ni tofauti kwa sababu ya migawanyiko ya kidini na udhehebu. Kwa hiyo si kila mtu anaisikiliza serikali wanataka hii serikali ifanye, sio kila mtu yuko tayari kufanya kitu ambacho serikali inataka, wakiwepo HEZBOLLAH. Kwa hiyo sasa hawa Lebanon, serikali ya Lebanon itanyang'anyaje HEZBOLLAH silaha ili waweze kupewa hiyo misaada ambao wanaahidiwa na Wamarekani? Hapo ndo shughuli inapokuja. HEZBOLLAH wao wanakwambia hatutaki kuacha silaha. HEZBOLLAH wako tayari kuingia vitani, wako tayari kupigana, lakini sio kuwanyang'anya silaha. Sasa na serikali ya Lebanoni inataka misaada ya Wamarekani na nchi za Kiarabu zile zenye pesa. Watafanyaje? Na Marekani zidi kuwaambia kwamba mkitaka tuwasaidie, hakikisheni hao HEZBOLLAH hawana silaha, na watawanyang'anyaje silaha? Hiyo ndio shughuli inakuja. Na HEZBOLLAH watakuwa tayari kufa kuliko kunyang'anywa silaha. Labda nikupe historia hili kundi lilipoanza. Hili kundi lilianza kipindi Lebanoni ikiwa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, lakini pia ilianza kipindi ambacho Israel wameingiza majeshi upande wa Lebanoni ya kusini, na ndipo hili kundi lilipoanza kwa ajili ya kupambana na Israel na si kwa ajili ya kupambana na serikali yao ya Lebanon, sio kwa ajili ya kupigana na ndugu zao. Haijalishi wana tofauti za dini, au madhehebu, lakini hawakuundwa kwa ajili ya kupigana na ndugu zao, bali walijitengeneza ili wapigane na Israeli kwa ajili ya kutetea ardhi yao ya Lebanoni Kusini. Ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni mwaka 1982. Hapo Lebanoni kulikuwa bado kuna vita inaendelea ya wenyewe kwa wenyewe. Toka mwaka 82 mpaka leo hii, hiki ni kikundi ambacho kina silaha. Muundo wa hili kundi ni muundo wa kwamba hiki ni kikundi chenye silaha, ni kikundi cha kijeshi, ndo muundo wake toka kimeundwa. Kwa hiyo kukiambia kisiwe na silaha, maana yake ni kwamba kutakuwa haina haja tena ya kuwa na kundi la HEZBOLLAH, ndo maana yake. Muundo wa hili kundi ilikuwa ni kupambana na Israeli, kuambia kwamba acheni kuwa na silaha, maana yake ni kwamba wasipambane tena na Israeli, hata kama Israeli wakiingilia mamlaka katika nchi yao ya Lebanon, kitu ambacho wao hawataki, kwa sababu wanajua Israeli hata akitangaza kwamba sitaingilia mambo yenu ya Lebanon ni uongo, ataingilia. Tunaona Syria Israel alisema Bashar al-Assad mbaya atoke, katoka, lakini sasa hivi tunaona Israeli wanaendelea kuipiga Syria. Kwa hiyo Lebanoni, HEZBOLLAH nao wanajua hivyo hivyo. Kwa hiyo hiki ni kikundi kina silaha kuanzia kimeanzwa mwaka 82 mpaka leo ni zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo kukiambia kisiwe na silaha ni ndoto za alinacha, hawezi kukubali. Kipindi hiko ilitakiwa serikali ya Lebanoni au Marekani ndo waweze kuifanya HEZBOLLAH isiwe na silaha, ilikuwa rahisi kipindi hiko. Sasa hivi hawa watu wameshafika mbali sana katika masuala mazima ya kijeshi. Hawa watu wana viwanda, wana uwezo wa kutengeneza silaha wenyewe, sio za kununua. Lakini pia wana uwezo wa kutengeneza silaha ambazo zinafika mpaka katika ardhi yoyote ile ya Israel wanaoitaka, mpaka mji mkuu wa Israel Tel Aviv. Wana silaha za kufika mpaka hapo. Wanatengeneza vifaa vya kijasusi ambavyo vinaenda na kuchukua matukio mbalimbali ndani ya Israel bila Israel kugundua. Kwa hawa ni watu ambao wamefika mbali sana kijeshi na kijasusi, na ndio jeshi pekee ambalo linaweza likapigana na Israeli ndani ya Lebanon, na si jeshi la serikali ya Lebanon aliwezi kupigana na Israeli. Kwa hiyo kwa jinsi walivyofika mbali kijeshi, alafu mtu ukija kuwaambia wanyang'anywe silaha hawatakuelewa. Serikali yenyewe kama nilivyosema haina jeshi lenye nguvu. HEZBOLLAH ina nguvu kuliko jeshi la serikali. Kwa hiyo jeshi la serikali litakaposema kwamba tutumie nguvu kuwanyang'anya HEZBOLLAH silaha, ni wazi kabisa kwamba wanaingia vitani. Wakiingia vitani ni wazi wanapigana wao kwa wao. HEZBOLLAH watapigana na jeshi la serikali yao. Maanake hao wote ni wa Lebanoni, watapigana wao kwa wao kwa kuifurahisha Marekani pamoja na Israeli. Kwenda kutokea. Kama nilivyosema mwanzo, Lebanon si nchi nyepesi nyepesi, ni nchi ambayo ina mgawanyiko mkubwa ndani yake, hasa udini na udhehebu. Kwa hiyo hawa HEZBOLLAH wana sapoti ya watu wao kabisa ambao ni Waislamu dhehebu la Shia, wamejaa kule Lebanoni ya Kusini, lakini pia wapo Waislamu dhehebu la Suni, lakini pia wapo Wakristo ambao wote hawaitaki Israeli, ambao wanaiunga mkono HEZBOLLAH kwa kuamini kabisa kwamba HEZBOLLAH kikundi pekee kinachotusaidia kupambana na Israeli, kwa sababu watu wa Mashariki ya Kati, wananchi wa kawaida wengi hawaipendi Israeli hata kama ni Wakristo, kutokana na kwamba wanashuhudia Israeli wakichoma makanisa moto, wanashuhudia Israeli wakitemea mate Wakristo kule. Kwa hiyo wengi wanaunga mkono HEZBOLLAH, lakini hasa hasa ni wale wa Shia ambao ndo wamejaa kule kusini. Kwa hiyo wananchi tu wa kawaida wataungana na HEZBOLLAH kupambana na serikali yao. Ndio maana tunasema hii inaweza ikatokea vita ya wenyewe kwa wenyewe kutokana na hiyo. Mfano, juzi amini jana, kiongozi amini ujumbe wa Marekani, kuna jamaa anaitwa Thomas Barrack ameenda kule akiwa anatarajia kufanya ziara Lebanoni ya Kusini. Kilichomkuta ni hatari ya maisha yake, imebidi asitishe ile ziara. Wananchi wanaandamana kuitetea HEZBOLLAH, hawaitaki Marekani, hawataki hata kumuona huyo mjumbe wa Marekani. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanaendelea kule Lebanon. Ukitaka Robin Media ikutangazie biashara yako, karibu. Bei zetu ni nafuu na namba yetu ya simu ni 0745 86 11 07, 0745 86 11 07. Tutakutangazia kwa siku, wiki, mwezi, hata mwaka. Karibu, bei zetu ni rafiki. Ninaitwa Rachel Robin na hii ni Robin Media. Usisahau kusubscribe hapo chini.